Uamuzi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wa kujenga masoko ya kisasa ya wajasiriamali unalenga kuboresha biashara ya wajasiriamali, kukuza mitaji yao na kurahisisha upatikanaji wa mahitaji kwa wananchi. Akizungumza na wajasiriamali wadogo na wakati huko Tumbe, Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatibu amewataka kulitumia soko la wajasiriamali lililojengwa kwa gharama kubwa katika eneo lao.
Ndugu wananchi, soko letu hili linategemea sana wananchi kuweza kulitumia. Wanaweza wakawepo wafanya biashara. Kama wananchi hatutokuja hapa tukatumia soko hili, wafanya biashara watawauzia nani? Kwa hiyo sisi ni walengwa wakubwa, na kama ni walengwa wakubwa, niwaombe sana ndugu zangu, tulitumie soko letu, kwa sababu hii ni heshima ambayo tumejengewa na Mheshimiwa Rais. Na kama amefanya hivyo, hatuna budi na sisi kumuonyesha imani kubwa na kumlipa ile fadhila kwamba yeye ametujengea, sisi tulitumie.
Upande wa wafanyabiashara na wajasiriamali wa shehia ya Tumbe wameahidi kulitumia soko hilo kwa ajili ya kuleta ufanisi na tija, huku wakitoa maombi kwa taasisi zinazotoa mikopo.
Hii mikopo itakapoletwa kwa ajili ya wajasiriamali hapa Tumbe, itaomba iambatanishwe pamoja na vielelezo au vitambulisho ambavyo vitawasaidia hawa wajasiriamali ambao watatoka nje ya maeneo yetu kwenda kuchukua mizigo ili kuleta hapa, wapate wepesi wa kuitoa mizigo yao kwa bei ya uhafifu, ili watakapoingiza mizigo yao hapa katika hili soko wauze katika bei ambayo itawaletea manufaa wao na kwa wananchi wetu hapa katika hili soko letu.
Bidhaa yafuatwa chake. Ikiwa mtu anaweza kufuata kitambaa kimoja chake, kwa nini asije akafuata kitambaa hapa? Watakuja hapa vikiwepo vitambaa ambavyo wanavihitaji. Na huko Tumbe ukiangalia maduka yaliyoko Tumbe ya vitambaa ambavyo ni very quality na wanauza kwa.